Askofu hawasemi, mashehe hawasemi, Lema atasema. Tasema. Na kwa sababu naona mnaendelea kuwa maskini. Msingi amesema unakuta bango limeandikwa Wenje ametuchekesha, mganga wa kienyeji kufa. Hilo bango aliko tu kwa waganga wa kienyeji, hilo bango liko mpaka kwa nyumba za ibada. Mlete mtoto wako nimwekee mkono atafaulu vizuri. Asiposoma hata akiokoa mikono milioni 1 atapigwa chini. Hawa watu tutawakemea kwa sababu wamekuwa sehemu ya kuwafanya watu kuwa maskini. Unachukua pesa kwa maskini. Hatusemi msitoe pesa katika kazi za Mungu, ila mtawajua kwa matendo yao.
Kweli.
Mtawajua kwa matendo. Wako watumishi wa Mungu, ukimpa pesa unaona umempa Mungu. Yuko mtumishi wa Mungu, ukimpa pesa umecheza kamari. Mimi nilikuwa naona Canada mwanamke mahali fulani amechora nini? Tattoo. Anaitwa madhabahuni.
Eti.
Anaambiwa hebu vua nguo. Na anafanya mgongo nje.
Yes.
Nimesema hii tattoo si choi, bora ni. Halafu waumini wa ile kanisa wanapiga makofi na nikawaroga.
Na hata naye alikuwa anashangilia.
Alafu pastor anashangilia, alafu anasema nakupa mtaji. Maana yake nakupa mtaji ukaanze maisha yako. Alafu mnashangilia, alafu mnaniandikia message, Mheshimiwa Lema usimseme mtumishi wetu. Sikiliza wewe, sikiliza kwa makini. Najua ana wafuasi, msinipe kura, ajirekebishe. Ushamba gani tunataka kufundishana huu? Mtu unamvua mwanamke nguo kwenye madhabahu ya Mungu, anaonyesha tattoo, alafu unampa hela, anasema mimi niko tayari kuachana na mume wangu lakini sifuti tattoo, alafu mnasema ni mtumishi. Shindwa man.
Na tatu ni dhambi. Tatu ni dhambi. Tatu ni dhambi. Tatu ni dhambi, hairuhusiwi kanisani.
People. Alafu unachukua pesa, unakuja kukaa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, unakuja Semunga, unatoa pesa, alafu sasa mimi nakuonea wivu gani? Mimi nikuonea wivu upi? Tunacheza game tofauti, na kuoneaje wivu? Kwa nini? Ila matendo yako, tuna mafaili mengi, tutaishia leo hapa kuyasema, kwa sababu nimeombwa na baba mkuu wangu. Leo itakuwa mwisho wa jambo. Watumishi wa Mungu mlioko hapa, mtumikieni Mungu katika haki na kweli, acheni ziaka kumdhalilisha Kristo.
Kweli aisee. Tatu ni laana. Tatu ni laana.
Unamvua mke wangu nguo,
Eti.
anaonesha kanisani, anaonesha tattoo, alafu anakwenda kuweka mziki, anakata kiuno, tattoo inaonekana nyuma, alafu unampa na pesa, unashangilia, unasema ni baba.
Na ni dhambi.
Shindwa na Mungu akusaidie.
Kweli baba.
Kuna mmoja kaniandikia message, Mheshimiwa Lema, umemgusa mtumishi wa Mungu, tutaona. Unataka mimi nitamke tuone maana ni mtumishi wa Mungu? Nitamke muone? Mtapoteana, nitamke? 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 Oh, kwa vile nimevaa jeans. Oh, mimi ni mshikaji wa Mungu kweli kweli. Sitishwi na kola, natishwa na matendo. Imeandikwa, mtawajua kwa matendo yao. Arusha, sikiliza. Mimi nimerudi hapa kwa sababu moja tu, sio kuja kuwa mbunge, kuja kutumikia nchi. Nilipokuwa niko sawa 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 sawa, ningeamua hivi siji. Unafikiri Canada ni kama hapa, hakuna vumbi kule, unaweza ukatafuta udongo usiuone. Muulize nje. Ni nchi ambayo siwezi kuambia imeendeleaje.
Maendeleo kweli.
Watu wote hawaamini kama mimi narudi Tanzania. Mheshimiwa, unarudi kabisa? Ni kwa sababu ya utu. Ni hivi, baba yangu na mama yangu waliona watu pale airport. Mama yangu akaniambia, tulia kamanda, tulia msela wangu, tulia. People. Mama yangu akaniambia, God bless.
Anda Godi, usije ukafanya jambo lolote la kuwakosea hao watu. Akalia uwanjani, nikamwambia unaona hao watu ni zaidi ya kuwa na magorofa 100.
Kweli.
Na ni kwa sababu moja. Kwa nini wanakufuata? Mimi sitoagi hela, si unajua?
Najua.
Mimi sitoagi hela.
Hata mia. Na hujatuita, tumekuja wenyewe.
Mmeletwa nini?
Tumekuja wenyewe.
Airport mletwa.
Tumekuja wenyewe.
Walio kwa sababu gani? Moyo wangu ufeki, niko real.
True baba.
Ije mimi niko real. Na enjoy kukimbiza machawa. Leo kabla sijaja hapa, nilikuwa naongea na Sheponi. Kanitumia message ya shehe mmoja amefariki magereza. Yule shehe alikuwa Jaji Magimbi alikwenda magereza. Shehe amekaa magereza muda mrefu sana. Akawa anamweleza Jaji Magimbi jinsi ambavyo ameteseka magereza kwa kesi ya ugaidi. Wakati anamweleza akaanguka akafariki. Shehe Pondo ameniambia wamemzika jana ama leo. Kanitumia message, kanipigia sikuwa nikampigia. Hayo ndiyo mambo ya kuwafanya nyie mtie hasira ya kwamba haki ya mtu iwe na thamani kwenu.
Kweli baba Lema.
Canada, naongea hichi, hospitali ya mbwa Canada ni nzuri kuliko Mount Meru. Mbwa, mbwa, mbwa. Unajua nikiwaambia mnaweza msiamini. Paka ukimpiga mbwa, haki za mbwa Canada zinathaminiwa kuliko haki za binadamu Afrika. Haki ya mbwa. Ukimpiga mbwa, jirani yako akasikia analia, anapiga simu kwenye taasisi inayotetea haki za mbwa. Wanakuja kumchukua mbwa, wanampeleka mahali panapoitwa kituo cha kuhifadhi mbwa wanaoonewa. Anapewa chakula, analala vizuri, alafu wanaweka kwenye website kwamba kuna mbwa alikuwa anapitia mateso haya, anatafuta mtu wa kumtunza. Wewe utakayekwenda kumchukua unapewa semina ya wiki 2 ya kumtunza huyo mbwa na kuambia matatizo aliyopitia, alafu watu wanakuja kukagua kwako kama huyo mbwa ataishi kwa amani. Kabisa. Hapa mtu anajinyonga kwa boksa kituo cha polisi. Watu wanakufa barabarani, mwanamke mjamzito anajifungulia chini.
Kweli.
Tumefika tu Canada. Mtoto wangu anatoka shule akakuta paka anatafutwa, zawadi dola 5,000. Akaniambia, dad, nimeona pale bango wakati naingia paki, paka anatafutwa dola 5,000. Nikamwambia mke wangu tuende tukaangalie, inaweza kuwa dili. Tukaenda tumeangalia, tukakuta paka anatafutwa, atakayempata dola 5,000. Tunarudi nyumbani, mke wangu akanitania, akaniambia wewe unarudi wapi? Katafuta hiyo hela paka. Nikaanza kujiuliza, hao watu wanajali kiwango hichi wanyama kwa kiwango cha hali ya juu, binadamu. Canada usicheze na mtoto, usicheze na mwanamke, utafungwa. Wamepewa haki za juu. Ukienda hospitali unahudumiwa, utafikiri wewe ni mfalme. Shuleni mtoto asipoonekana kwa dakika moja, unapigiwa simu, unapelekewa email na utoe sababu.
Kwani hajafika?